Mimi mara ya mwisho nakumbuka Mrisho Ngassa aliahidi kwamba asipoifunga Simba watu wakachoma nyumba zake. Nakumbuka iliisha 2-1, sio alifunga.
Alifunga.
Alifunga. Na ndio hicho nakumbuka mimi alifunga. Juzi tumemsikia hapa mshambuliaji wa klabu ya Simba Ateba akitanabaisha kwamba anasikia anawiwa kuifunga Yanga. Haijalishi Yanga anacheza Sergio Ramos katikati ama VVD. Yes, sio issue yake. Issue yake kama mshambuliaji wa klabu ya Simba anatamani kwenda kuscore. Muda mchache baadaye Bacca kajibu swadakta, tutakutana uwanjani tarehe 19. Hii inaongeza nini kwenye mchezo huu?
Kwanza binafsi mimi nimpongeze Ateba. Hiyo ndio inatakiwa mchezaji uwe hivyo. Hiyo ndio maana professionalism. Yeye akaja Tanzania kuja kucheza mpira. Kazi yake ni kufunga na Simba amemsajili kwa ajili ya kufunga. Hana kazi nyingine. Si unaelewa? Na hii ni ligi. Kwa hiyo ukianza kumwambia si kuna Bacca, si kuna nani, yeye havimsaidii. Yeye anachojua kazi yake ni kuchukua mpira aweze kuweka nyavuni. Kwa hiyo maana yake hiyo ni character. Mimi nimeipenda. Unapokuwa na mtu ambaye anatamani kile ambacho anakifikiria ndani kila mtu akione, maana yake ana confidence ya hali ya juu. Na si ajabu akafunga pia, kwa sababu tayari kitu kinaanzia wapi? Kinaanzia ndani. Yeye hana haja. Yaani ukaanza kumfikiria Bacca au umfikirie Jobu, utaanza kuingia unyonge. Yeye anakiamini ambacho anacho, anaamini kapasiti yake, anaamini uwezo wake, kwa hiyo anaamini atafunga. Ni kitu cha kawaida na ni kitu kizuri. Binafsi nafikiri ni kitu cha kuiga. Kwa hiyo binafsi mimi nampongeza kwa maana kuweza kuzungumza hadharani kwamba yeye anajua atafunga. Ni mshambuliaji mzuri. Mzuri ambaye akipata nafasi, akiwa na maarifa anaweza kufanya jambo. Kwa hiyo binafsi nafikiri, lakini pia umeweza kuona Bacca amejibu na ni miongoni mwa walinzi wazuri. Kwa hiyo tutegemee kwenda kuona bato sasa. Sasa hapa ndio itakwenda mnakamiana, afu inakuja quality sasa, itakuja itaamua sasa.
La timu ikoje?
Timu ikoje, mpango wa timu ni upi? Sababu ndio akasema anakwenda mule unakuta mbele yuko peke yake, timu yote iko nyuma, anafanyaje? Anaanza kuwapiga chenga walinzi watano sita? Haiwezekani. Kwa hiyo mpango ambao ataingia nao kama timu pale yuko na kina Mutale, kina Mukwala wale pale wapo, kina Chaziawa, wataingia na plani gani? Inaweza kumfanya akaweza kawika pia.
Namba 17 iko moja Simba, namba 17 moja iko Yanga. Huku yuko Deborah Fernandez, kijana mdogo naye anaingia msimu wa kwanza. Huku kuna gwiji legend Clatous Chota Chama. Watu wa Simba naona kama hapa wanapata kwa na raha nyingine tarehe 19 hapa. Wewe unaona nini? Unaona gwiji ataenda kwa gwiji tu, ata relax.
Shida yake mmezoea ku balance.
Kuunganisha.
Yaani nyinyi kubalance tu.
Shida ya wadau, sisi tutakuja kuulizia wataalamu.
Hapa leo mtakaa mtasema nani, mtasema dogo nani kipa Simba huyu?
Ali Salim.
Ali Salim sasa na Diarra. Mtazungumza kabisa.
Kutokana na mechi ipi?
Mtasema tu, si ndio mnapenda, yani mnapenda yani ndio biashara yenu mnaoipenda hiyo.
Hapo biashara iko hivyo.
Lakini quality ya Chama huwezi kumcompare na Deborah brother. Yani acha, yani acha kwanza wanacheza maeneo tofauti.
Wanavaa tu jezi namba 17.
Kwa hiyo sasa una compare vipi? Niona moja mtu anamcompare Aziz Ki na Charles Ahoua. Serious kabisa yani. Yani tunakaa ni unaandika hadi eti kiungo mmoja mweke, mwingine muuze, mwingine serious.
Nimeiona. Hiyo nimeiona, hiyo nimeiona.
Kabisa. Kabisa. Lengo tu Yanga iwepo, Simba iwepo na Azam nayo iwepo.
Na Simba iwe.
Serious.
Hapo unaweka Faisali, hapo unaweka Aziz Ki, hapo unaweka Charles Ahoua.
Yani kweli.
Ili tu comment hizo nyingi.
Yani hili tu mambo tu comment ziwe nyingi, watu kila mtu mfurahishe, yani wa Yanga naye mfurahishe na wa Simba naye mfurahishe na Azam naye aone hujamuacha. Sio mnapendaga hivyo kwamba yani wote wawe pamoja. Wale tukaona hata kwenye kutamka timu kubwa Simba, Yanga na Azam. Zote lazima zote tuzitaje, yani ziingie.
Na Azam.
Yani ndio inakuwa imekamilika. Yani kama ni dozi.
Dominic
Yani mnapenda hiyo. Kwa hiyo wakati balancing iwepo tu, utakaa utasema kuna mmoja nilimsikia anasema kwamba anavyocheza Abdulrazak Hamza, Hamza, namfananisha na George Magere Masatu.
balance ifanyike. Yaani msokere Azam, msokere Simba, msokere Yanga. Abdulrazak Hamza yuko.
Serious?
Hata Victor Costa kafananishwa naye huyo.
Kabisa umekaa umwangalia Masatu, umekaa mimi nimemuona kwa macho yangu.
Mimi sijamuona. Ila Victor nimemkuta mwishoni pia timu ya taifa namsubiri nimuone.
Costa Nyumba umemuona, au hata leo ukimwona Jobu vile wa Yanga, serious, kwa sababu unakaa ati sasa unaanza kuwaweka mizania moja. Hii huko nako kuna beki mkali na huko kuna beki mkali.
Na huko na beki ili iuze.
Acheni hizo bana. Let's talk about football. Let's talk football.
Kwa hiyo maana yake tumwache Chama kwenye daraja lake.
Tuzungumze football ya Chama ni level nyingine, ni class nyingine ambayo imepita, amefanya vitu vikubwa vikubwa. Ndio maana leo hii unapozungumzia wafungaji wa muda wote wa michuano ya kabingwa barani Afrika, yupo na anaweza kwenda kufikia rekodi, sababu bado yupo.
Nafikiri kwa wanaocheza mpaka sasa hivi ni yeye wale wengine.
Yeye bakia anaweza wote ushastaafu.
Abutrika chezi, nani wa Mazembe yupo, Samatta yuko nje.
Sasa tuheshimu hizo records, tuziheshimu. Sawa? Leo hii anafunga Haaland lakini bado hajafikia level za kina Messi na kina Ronaldo. Sasa wenzetu wazungu wanajua, lakini nyinyi mngeanza leo hii.
Mungeanza. Kwa hiyo yani tu sio kila kitu lazima kilinganishwe. Yaani kila kitu sio lazima. Ifike kwa wakati mwingine bwana hiki kimezidi, acha kiende, tujipange na sisi tupate cha kwetu. Sio kila kitu. Juzi amekuja tu golikipa huyu hapa, amekuja hapa huyu golikipa Kamara.
Musa Kamara.
Kumkompea na Diarra. Yaani tayari.
Sasa unalinganisha na nani unafikiri? Labda tudondoke kwa Kamara ili Diarra ili story iende kwa kubwa.
Nyie noma sana. Nyie noma. Yaani mimi nafikiri miongoni mwa mambo ambayo yanatudumaza ndio hayo. Hata kwenye national team vitu hivyo yani viwe sawa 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 tu, hapana hapana hapana. Kama haiko vizuri ionekana haiko vizuri, tutafute dawa turekebishe ili mambo yaweze kwenda. Lakini vitu vya kutaka kufunika funika hivi tu nini, hapana, haviwezi kutusaidia na haviwezi kuwa na afya katika mpira wetu na haviwezi kutufikisha mbali, kwa sababu ni lazima tufikirie kuweza kwenda ambako wenzetu wapo. Unaona, wenzetu ukienda mambo hayo hakuna quality na speak. Mtu ana ni bora kweli, ataonekana kuwa bora na wengine anaonekana.
Bwana Jamvika na Salama, mfalme wa Maokoto. Huyu ni mchambuzi kabambe mahiri gwiji, takribani miaka 10 anauongea mpira. Maanake tafasiri ni mtu ambaye anafahamu kuuzungumza na kuuzungumza tena. Na sasa hivi taratibu nywele nyeupe zile zinaanza kumsogelea tafasiri, anachokiongea basi nijue ni vitu vya hali ya juu sana. Mimi ni Isike Fredi, mfuate DOMIINIC Salamba Instagram. Ana ukurasa mkubwa sana wenye mastori, matipu kibao na mambo mengine kama hayo. Hadi wakati mwingine, nyuma ya kamera Rafael Genius. Shukran.